Tupo katikati ya mwezi wa sita, mwezi ambao una mamilionea wengi zaidi kwa maana ya washindi wengi, lakini pia mwezi ambao una mamilioni ya pesa mengi zaidi. Mwezi mzuri sana kwa wale ambao wanacheza TatuMzuka. Kama hujacheza na kushawishi ndugu yangu, endelea kucheza. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Kwanza, hata kama unacheza alafu hujashinda, TatuMzuka itakupa bonus ya kusema hivi, bwana, umecheza mara nyingi lakini hujabahatika kushinda, tunakupa bonus. Hiyo inatokea kwenye TatuMzuka peke yake. Unacheza hujashinda, lakini bado tunakupa zawadi yako ya pesa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwezi huu ni mzuri sana kwenye TatuMzuka na nakushawishi ucheze. Kwa sababu gani? Unatoa mamilionea wengi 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 zaidi. Hebu fikiria, kila baada ya dakika 5 kuna jackpot. Kila siku, kila baada ya dakika 5 kuna jackpot. Inatoa washindi zaidi ya 4,000. Inaweza kuwa mmoja wapo ni wewe. Lakini pia kila siku saa 2 usiku kuna washindi zaidi ya 5 wanapata zawadi yao ya pesa kwenye simu yao ya mkononi. Alafu kila Jumatano tuna washindi wawili ambao wao ndio tunawageuza na kuwa mamilionea. Halafu watachagua wakishinda, je, upewe mtaji au upewe biashara? Chaguo ni la kwako. Okay? Sasa moja kwa moja nikwambie tu jinsi ya kushiriki kucheza TatuMzuka. Uendelee kucheza sasa hivi, unaweza ukawa mshindi. Unatuma shilingi 500 kwenda katika namba ya kampuni 555111, alafu baada ya hapo utaandika namba zako tatu za bahati pale kwenye kumbukumbu namba. Namba zako tatu za bahati. Kisha tunakutana ama kila baada ya dakika 5 unaweza ukashinda, au kila siku usiku saa 2 unaweza ukashinda, au kila Jumatano tunatoa washindi wawili.
Sauti kubwa.
Maisha yamejaa machaguo. Kila mtu ana maamuzi ya kuchagua anachotaka pale anapotumia pesa yake kununua kitu au kupata huduma. Kwa miaka mingi tumekuwa tunakupangia ushindi, mara bodaboda, mara pesa. Sasa kuanzia leo hatukuchagulii tena, tunakupa nafasi ya kuchagua ushindi unaoutaka wewe. Je, unataka biashara au unataka mtaji? Wewe chagua, sisi tutakupatia. Zaidi ya hapo, kila baada ya dakika 5 kuna 100,000 mpaka milioni 6 na nafasi ya kuingia kwenye jackpot ya kila Jumatano saa 3 usiku kupitia Clouds TV. Nauliza, unataka biashara au unataka mtaji? Wewe chagua, sisi tutakupatia. Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 tu kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati. TatuMzuka, chaguo ni lako.
TatuMzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
776. Namba yetu ya ushindi leo ni 776. Kazi kwako kubahatisha katika TatuMzuka. Ticket number ZC9F6W. ZC9F6W. Acha tumpigie simu tuone atachagua nini kati ya mtaji au biashara.
Halo.
Halo, mambo vipi ndugu?
Fresh niaje?
Safi salama. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Mbaraka Maulidi Nkupa.
Baraka?
Naam, nakusikia kaka.
Yes, ni Gardner kutoka TatuMzuka. Uko wapi?
Niko Mtwara, Masasi.
Okay, vizuri sana bwana. Hivi umeshiriki kucheza TatuMzuka?
Nimeshiriki sana.
Basi bwana Mbaraka, leo ni siku yako ya bahati kwa sababu wewe ndio mshindi wetu wa jackpot ya leo. Kwanza hongera sana kwa ushindi. Hongera sana kwa ushindi Baraka.
Sana kaka.
Hii ni mara yako kushinda au umewahi kushinda siku nyingine? Inabidi usimame vizuri tusikilizane kwa sababu unakatika katika, lakini tuendelee na zoezi letu.
Ndio.
Kwenye ushindi wako una nafasi ya kuchagua tukupatie mtaji au tukupatie biashara.
Mnipatie keshi fedha.
Fedha, sawa. Katika fedha kuna cash namba 1, cash namba 2 na cash namba 3. Unachagua namba gani?
Cash namba 3.
Namba 3, sawa Mbaraka, na kufungulia ukurasa wa cash namba 3 tuangalie ushindi wako. Umeshinda mtaji wa shilingi milioni 1 Mbaraka. Hongera sana.
Haya, asante.
Ehe, sasa unanisikia?
Ndio.
Wewe hizi fedha utazifanyia nini?
Nitafanyia nini?
Nitaongeza madam mtaji wangu ni mdogo sana, nitaongeza mtaji wangu.
Vizuri sana bwana. Sasa tutakupigia simu kukupa maelekezo jinsi ambavyo tutakutumia pesa yako.
Ndio.
Bwana. Kwa hiyo hongera sana Mbaraka.
Asante.
Okay. Mshindi wetu mmoja hapo huyo Mbaraka kutoka Mtwara amechagua mtaji na ameshinda mtaji wa shilingi milioni 1. Amesema ataongezea kwenye mtaji wake mdogo wa biashara. Tuende kwa mshindi wetu mwingine moja kwa moja, lakini nikukumbushe, endelea nayo kucheza alafu tukutane sehemu kama hii tena Jumatano inayokuja. Lakini kumbuka kuna washindi kila baada ya dakika 5 na kila siku saa 2 usiku na kila Jumatano. Mshindi wetu mwingine wa leo ni mwenye namba GEEPTM. GEEPTM. Nayo tunampigia simu sasa hivi.
Halo.
Mambo vipi kaka?
Salama kwema?
Kwema bwana, mimi naitwa Gardner
Ndio.
na kupigia simu kutoka TatuMzuka.
Ah, okay.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel nani?
Emmanuel Fabiani Maendeka.
Uko wapi Emmanuel?
Niko Dar es Salaam.
Vizuri sana bwana. Emmanuel, umewahi kushiriki kucheza TatuMzuka?
Ya, nishawahi kushiriki ndio.
I say, katika kucheza kwako umewahi kushinda?
Ah, kipindi cha nyuma niliwahi kushinda lakini yes, niliwahi kushinda.
Una bahati ndugu yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu na leo tena umekuwa ni mshindi kwa wakati mwingine Jumatano yetu ya leo ya Mzuka Jackpot.
Ya, ndio. Okay. Ah, asante sana.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Yaani ulicheza alafu ukaamua ukashinda alafu ukaamua kuendelea kucheza tena ukiamini utashinda, eh?
Ya, kabisa kabisa.
Yes, basi leo bwana umeshinda Emmanuel, na katika ushindi wako sasa una nafasi ya kuchagua tukupe pesa taslim kwa maana ya mtaji au tukupe biashara.
Ndio. Ndio.
Utachagua nini?
Ah, kwa mimi nachagua pesa taslimu.
Vizuri. Katika pesa taslim kuna mtaji namba 1 na mtaji namba 2.
Ndio.
Unachagua namba ngapi?
Ndio. Ah, nachagua mtaji namba 1.
Namba 1. Okay, ngoja tufungue tuone ukurasa wa namba 1. Kuna mtaji wa shilingi ngapi bwana Emmanuel? Aha, hapa naona sasa mtaji wako ulioshinda wewe ni shilingi milioni 1.
Oh, I say.
Yes.
Asante. Safi sana.
Ase hongera bwana.
Asante sana.
Umeshinda mara mbili mfululizo, hujakata tamaa kucheza. Safi sana.
Yeah.
Sasa unafanya shughuli gani kwa sasa hivi Emmanuel?
Ah, mimi ni mjasiriamali tu.
Na hichi kiasi cha milioni 1 unategemea kukifanyia nini?
Ah, hicho nitakiongezea kwenye ujasiriamali wangu.
Ase kila laheri bwana.
Aisee, nashukuru sana.
Na hakika utawaambia na wengine, na wewe usiache tena kucheza.
Ah, kabisa kabisa.
Okay. Shukran sana bwana Emmanuel, ameshinda mtaji wa shilingi milioni 1. Jamani, Emmanuel alishawahi kucheza mara nyingi na akashinda. Akaendelea kucheza tena, leo ameshinda tena. Kumbe unaweza kushinda TatuMzuka zaidi ya mara moja. Wewe ukicheza ukishinda sio mwisho wako. Cheza tena na tena na tena. Alafu utakupa nafasi ya kuchagua tukupe nini kati ya biashara au mtaji. Na jinsi ya kucheza ni rahisi sana, shilingi 500 tu, ambayo kwa kawaida unaweza ukaidharau ukaitupa tu kwenye gari au ukaitupa tu hapo mezani au ukaiacha mfukoni. Bana, lakini katika TatuMzuka shilingi 500 ni utajiri wa mamilioni ya pesa. Tuma shilingi 500 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba utaandika namba zako tatu za bahati ambazo utazichagua wewe mwenyewe. Na baada ya hapo tunakutana siku kama ya leo. Sasa kama nilivyokuambia hapo mwanzoni ya kwamba kuna baadhi ya watu wanacheza mara nyingi sana, hawakati tamaa, lakini hawajabahatika kushinda na bado hawakati tamaa. Hao sisi tunawahitaji sana. Kwa sababu gani? Na wao wenyewe pia tunawapa zawadi kama ya bonus, fedha taslimu, kwa kuambia bwana, hongereni kwa kucheza mara nyingi, lakini hata kama hujashinda sio mbaya sana, chukua kiasi hicho. Tunawatumia kwenye simu. Na leo tunao wawili. Naomba niwatangaze rasmi watu ambao wamecheza mara nyingi hawajashinda, lakini tumeamua tuwape bonus. Ni Bernard Kilinga kutoka Tabora na mwingine ni Edna Maro kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Bernard na Edna, hongereni sana, mmecheza mara nyingi na sasa imewalipa. Mtapata bonus yenu moja kwa moja katika simu zenu za mkononi. Okay, sasa kwa mfano tunapotoa nafasi ya mtu kuchagua kati ya mtaji ya pesa taslimu au biashara, watu wengi wanachagua mtaji. Wachache wameshawahi kuchagua biashara.
Kwa mfano leo ingetokea mtu akachagua upande wa biashara, kati ya biashara namba 1, biashara namba 2 na biashara namba 3, leo watu wangepata nini? Mtu angeamua kuchagua biashara namba 1, angepewa biashara gani? Angepewa biashara yenye thamani ya shilingi milioni 1. Angeamua kuchagua biashara namba 2, angeamua kuchagua biashara namba 2, angepata biashara ya pikipiki. Unaona eh? Kama angechagua namba 2, biashara ya pikipiki. Angeamua mtu kuchagua biashara namba 3, angepata biashara gani? Angepata biashara yenye thamani ya shilingi milioni 2. Okay? Kwa hivyo waliochagua mtaji, hongereni kwa ushindi, lakini mngechagua biashara maana yake mngekutana na hivyo ambavyo mmeviona hapo. Kazi kwako wewe kwa wiki ijayo, tukutane tena uchague. Cha msingi tu utume shilingi 500 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba, andika namba zako tatu za bahati. Alafu tunakutana Jumatano, ukiwa mshindi utachagua kati ya mtaji au biashara. Ndio maana tunasema TatuMzuka. Eh bwana, chaguo ni lako.
Sauti kubwa.
Maisha yamejaa machaguo. Kila mtu ana maamuzi ya kuchagua anachotaka pale anapotumia pesa yake kununua kitu au kupata huduma. Kwa miaka mingi tumekuwa tunakupangia ushindi, mara bodaboda, mara pesa. Sasa kuanzia leo hatukuchagulii tena, tunakupa nafasi ya kuchagua ushindi unaoutaka wewe. Je, unataka biashara au unataka mtaji? Wewe chagua, sisi tutakupatia. Zaidi ya hapo, kila baada ya dakika 5 kuna 100,000 mpaka milioni 6 na nafasi ya kuingia kwenye jackpot ya kila Jumatano saa 3 usiku kupitia Clouds TV. Nauliza, unataka biashara au unataka mtaji? Wewe chagua, sisi tutakupatia. Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 tu kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati. TatuMzuka, chaguo ni lako.
TatuMzuka.